Kabisa naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari kwenye mkutano huu mkubwa kabisa wa kihistoria unaohusisha mchezo wa mpira wa miguu. Nyie wote ni mashuhuda, hakuna haja ya kurudia. Leo mimi kama mkuu wa idara ya habari ya Young Africans na nyie kama wanahabari wenzangu tunaandika historia leo. Kwa mara ya kwanza ndani ya nchi hii ya Tanzania tunafanya mkutano wa waandishi wa habari unaohusisha mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Haijawahi kutokea, leo ndio mara ya kwanza inatokea kwenye ardhi ya Tanzania, na sisi tuna afya njema, Mwenyezi Mungu ametujalia uhai, tuko hapa kwa ajili ya kuiambia Afrika nini Young Africans, nini Tanzania imepanga kufanya kwenye mchezo huu mkubwa kabisa wa kihistoria kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kwanza nafikiri tungesema alhamdulillah, wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na afya njema na kuhakikisha katika maelfu ya watu, mamilioni ya watu Mwenyezi Mungu aliowabariki duniani, sisi tuko hai leo tunashuhudia mkutano huu wa waandishi wa habari. Lakini niwakaribishe sasa wanachama, mashabiki, wapenzi wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini wanafuatilia mubashara kupitia Yanga TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara wakati huu kwa ajili ya kuhabarisha umma wa Tanzania nini ambacho Young Africa tunakwenda kuzungumza. Kabla ya kueleza ajenda kubwa ambazo zimetuleta hapa, kwa heshima kubwa ningeomba nitambulishe kwanza meza kuu ambayo mnaiona hapa mbele. Katikati hapa yuko makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Sisi Yanga tunapenda kumuita fahari ya Zanzibar. Katika mengi mazuri ambayo kisiwa cha Zanzibar kimeyafanya kwenye taifa hili, basi mojawapo kubwa ni kumleta kiongozi wetu Arafat Haji kwenye uongozi wa Young Africans. Lakini pembeni ya makamu wa rais wa Young Africans tunaye msemaji wa serikali kaka yangu Gerson Msigwa, ambaye pengine hajui sisi wana michezo tukimuona kaka yangu Msigwa tunaona hela. Yaani ukimuona Msigwa unaona hela. Msigwa hatokei sasa hivi kwenye michezo kama hujaona kipochi chake au kile kibegi amekibeba. Kwa hiyo ukiona sura ya Msigwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari kama hivi unaohusisha sekta ya michezo, bila shaka kitu cha kutegemea ni hela. Na kwa kuwa Msigwa alituambia mama hana mbambamba, hela zake huwa zinatoka hapo hapo, hazina kona kona, hazina andika hapa tutakutana baadaye, zinatoka hapo hapo. Karibu sana kaka yangu Msigwa kwenye mkutano huu wa kihistoria. Mwenyezi Mungu amekujalia na wewe katika historia ambayo utabaki nayo katika maisha yako yote ya karia yako ya kazi unayofanya sasa hivi, hili la kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki kwenye mkutano wa waandishi wa habari wa kihistoria wa mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF kati ya Young Africans na Usba, ulikuwepo na ulishiriki kikamilifu. Bila kupoteza muda sasa tumkaribishe makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji atueleze sasa dhumuni kwanza la sisi kuja hapa na nini kama uongozi wa Young Africans umekiandaa kuelekea kwenye mchezo huu wa fainali. Karibu sana makamu wa rais.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Kakaangu Gerson Msigwa, ndugu yangu Ali Shabani Kamwe, ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye press yetu hii maalum kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa fainali. Lakini kama ilivyo ada ya Tanzania, kabla ya kufanya chochote, tuna salamu yetu kama Watanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana. Na kama mnavyoona kazi inaendelea vizuri. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma Ya kuhusiana na mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya USM Alger, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho. Lakini pia tupo na ndugu yetu Msigwa kwa ajili ya kukabidhi ile ahadi ya mama ambayo alikuwa ameiahidi kwamba tukitoka katika mchezo wetu wa nusu fainali, ile ahadi yake ya magoli itaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo karibu tena kaka Msigwa, na tunaamini mzigo upo hapa hapa kama kawaida, hauna mbambamba. Lakini jengine ni kuwashukuru wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans popote pale ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipekee tumekuwa tukisafiri kucheza michezo ya shirikisho nje ya mipaka ya Tanzania, na kote ambako tulifika tulipokelewa na Watanzania wengi sana. Wote mliona tulipokwenda Kongo DRC, Lubumbashi. Tumetoka Lubumbashi na alama ya wimbo ambao sasa hivi unatumika katika mechi zetu zote wa Kivumbi na Jasho. Asili yake ni pale kwa wanayanga waliokuwepo Kongo. Inaonyesha ni kwa kiasi gani wanayanga popote pale walipo wanaiunga mkono timu yao. Hivi majuzi tumetoka Afrika ya Kusini kucheza mchezo wetu wa pili wa nusu fainali. Tulipata mapokezi makubwa sana ya kihistoria, nayo ni mwendelezo wa hamasa kubwa ya wapenzi na mashabiki wetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania na wanayanga popote pale walipo, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono, kwa kuendelea kuhamasishana kuwa sehemu ya historia hii kubwa ambayo nchi yetu inaenda kuitengeneza katika mashindano ya mchezo wa mpira wa miguu ya CAF. Lakini shukrani hizi ziendane sambamba na kuitikia wito wa mchezo wetu wa fainali ambao utafanyika tarehe 28 hapa katika eneo ambalo bahati nzuri leo tunafanyia press conference, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yao, mapema wasogee wakate tiketi zao kuweza kuhudhuria mchezo huu. Lakini kwa kipekee kabisa, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans na kaka Msigwa, naomba salamu hizi pamoja na kwamba naelewa zitamfikia, lakini kwa kipekee uzichukue na zimfikie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha yuko na sisi tokea mwanzo wa harakati hizi za michezo ama mashindano haya ya kombe la shirikisho. Amekuwa sehemu kubwa ya kututia moyo, ametuhamasisha vya kutosha, ametupa nguvu na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kukileta hichi ambacho tunakwenda kukileta ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini kwa kuendelea kuitangaza nchi yetu kila tunaposhiriki mashindano haya. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi utusaidie kutufikishia salamu zetu hizi, na umwambie mama tunampenda sana na tutaendelea kumpa faraja na raha, na sisi wanawe tarehe 28 na tarehe 3 hatutamwangusha. Pia tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa michezo yetu hii miwili. Kwanza ameongeza kiwango cha hamasa, lakini kwa kutambua changamoto za logistics ndani ya bara la Afrika akasema yeye atatupa ndege kwa ajili ya kuipeleka timu. Ndege itaisubiri timu pamoja na mashabiki ambao wataambatana na timu yetu kuelekea pale Algiers kwenye mchezo wa marejeano na USM Alger tarehe 3 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo hili nalo ni kubwa, nalo ni la kihistoria katika historia hii ambayo tunaendelea kuiandika. Utufikishie salamu zetu, na zawadi hii aliyotupa na sisi tutampa zawadi kubwa mara mbili ya hii kwa kuhakikisha kombe hili la shirikisho linakuja ndani ya mipaka ya Tanzania. Baada ya hayo, kwanza ni karibishe kaka Msigwa kwa ajili ya Kukabidhi kile ambacho umekuja kukabidhi na kusema machache kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla na kuifafanua zaidi ile ahadi ya mama ili watu wazidi kuielewa na wamsikie kupitia kwako kile ambacho amewaahidi Watanzania. Kwa hiyo karibu, alafu tutaendelea na yanayofuata.
Ndugu Makamu wa Rais, mniwie radhi leo mimi nimekuja na kodi ya Kiyanga. Unajua Yanga wanapeperusha bendera sasa hivi ya nchi yetu, lakini Ally Kamwe akaniambia kwamba leo press conference nyewe mnakuja kifainali ya CAF ya kombe la shirikisho, sio? Hongereni sana Makamu wa Rais, ndugu yangu Arafat, ndugu yangu Ally Kamwe. Kwanza nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii leo. Tangu tumefuzu wa Tanzania kucheza fainali ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza, imekuwa ni mfululizo wa furaha, wa burudani, na ukijumlisha mambo mengi ambayo nchi yetu inayafanya kwa sasa, kwa kweli imekuwa ni burudani juu ya burudani. Kwa hivyo kwanza, kwenye hatua ya kwanza kabisa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba kuwapongeza kwa dhati timu ya Yanga, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi kwa namna ambavyo mmetuwezesha Watanzania kung'ara Afrika. Leo Afrika nzima inazungumza Yanga Afrika, si ndio hivyo? Kwa hivyo kucheza fainali halikuwa jambo dogo. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwaletee pongezi zake za dhati. Amewapongeza hadharani kwenye mkutano, lakini ameniambia utakapokuwa unakwenda kukabidhi fedha, rejea pongezi zangu kwa Yanga na salamu zake za kuwatakia kila la heri kwenye mchezo wa fainali mtakaocheza mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam na mchezo wa pili kule Algeria. Kwa hivyo tarehe 28 na tarehe 23 Yanga Afrika, na tarehe 3 samahani, tarehe 28 ya mwezi wa 5 na tarehe 3 ya mwezi wa 6 Yanga Afrika, mjue kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yuko na nyinyi na anawatakia kila la heri katika michezo yenu hiyo miwili. Tushinde, tuandike, tukamilishe historia. Mpaka sasa tumeshaandika historia. Maanake kuna watu kama wana mashaka, mpaka sasa tumeandika historia. Sasa tunataka tuikamilishe historia kwa kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, na hili jambo linawezekana. Timu za ukanda ule tunazijua, tunajua jinsi ya kuzifunga. Twende tukaifunge USM Alger ili turejee na kombe hapa Tanzania. Na mechi yetu ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 6 iwe ni ya mwezi wa 5 iwe ya kukandamiza kweli kweli, sababu hapo ndo nyumbani ndo tutakapotamba. Na nimekuja hapa pia na zawadi nyingine ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameahidi pamoja na shilingi milioni 20 kwa kila goli moja kwenye michezo hii miwili ya fainali. Kwa kila goli moja shilingi milioni 20. Ameahidi kwenye mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 28 ya mwezi huu wa 5 atalipia tiketi 5,000 za mashabiki. Analipia tiketi 5,000 za mashabiki, na hii ni kuanzisha tu. Anatoa wito kwa watu wengine, tununue tiketi tuwalipie mashabiki. Tunataka siku hiyo Benjamin Mkapa, tunaita Lupaso, pakukanyaga pasiwepo. Yaani timu kuanzia inaingia inashangiliwa mpaka tunamaliza dakika 90. Kwa hivyo tiketi 5,000 na watu wengine, milango ipo wazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya ndio mambo tunataka kufanya, tuandike historia. Mheshimiwa Rais, naibu waziri Mwana FA ameshasema amekuja na bahati zake. Tunataka tukamilishe bahati ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tujae uwanjani sisi mashabiki tufanye jukumu letu la kuishangilia timu, wachezaji wafanye jukumu lao la kucheza uwanjani, kutumia nguvu zao zote, juhudi na maarifa yote. Benchi la ufundi ipange mipango mizuri kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mechi ya tarehe 28. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, lakini nyingine ndio hiyo ambayo ameisema. Kwanza, kila goli moja milioni 20, lakini atatoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu na mashabiki kule Algeria. Unafahamu hapa bila kuwa na ndege ya moja kwa moja timu itazunguka sana. Na kuzunguka sana pia kunachosha. Sasa lazima tuende kimkakati, timu lazima iende moja kwa moja, wachezaji waende wakashuke uwanjani wakiwa timamu kiakili na kimwili.
Lakini jingine ambalo nimekuja ni kuja kukabidhi fedha. Unajua mchezo wa kutinga fainali umechezwa Afrika Kusini. Haikuwa rahisi kuwepo kule na kukabidhi fedha tukiwa kule. Alikwenda naibu waziri Mwana FA na tukasema sasa viongozi watakapokuwa wamerejea hapa na tumekamilisha, basi tuwakabidhi fedha zenu. Yanga walipata mabao mawili kule Afrika Kusini walipocheza na Marumo Gallants. Jamaa mpaka leo wanaoweseka huko. Yani hawaamini mpaka leo, lakini ndio ishatokea hiyo. Kwa hiyo walipata mabao mawili na mimi nimekuja hapa Ali, nimekuja kukabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekuja kukabidhi fedha za mabao mawili kwenye nusu fainali, ilikuwa ni shilingi milioni 10, na naomba sasa niweke microphone chini ili nikabidhi fedha ambayo Mheshimiwa Rais, si ndio?
Na wengine kimsingi hawana mifuko.
Asante sana. Bukubuku hamna leo, leo kuna kumi kumi. Kwa hiyo hii ni mizigo miwili, hii ni 5 na hii ni 5. Kwa kukabidhi makamu wa rais au na kukabidhi Ali mkabidhi makamu wa rais au itifaki inasemaje? Itifaki ya Yanga nikabidhi moja kwa moja kwa makamu wa rais. Mheshimiwa makamu wa rais wa Yanga, hii hapa ni milioni 10 ya goli la kwanza na hii ni milioni 10 ya goli la pili. Mama hana mbambamba, ahadi yake imetimia. Tarehe 28 natamani nije nikabidhi hapa milioni zikipungua sana 60. Yaani magoli matatu. Yaani zikipungua sana makamu wa rais. Tarehe 28 natamani, waambie na wachezaji, natamani zikipungua sana nikabidhi milioni 60. Zimepungua sana. Nije na 80 magoli 4. Jamani, kila la heri. Mimi nadhani nimemaliza, niwatakie kila la heri Yanga. Mama wa tarehe 28 siku hiyo na mimi nitakuwepo. Na mzigo wa mama utakuwepo. Tutakuwa tunasubiri wachezaji wacheze vizuri wapate magoli, na naamini wanaendelea kufanyiwa maandalizi, na niwapongeze, si vibaya, niwapongeze pia kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu. Najua mmetoa, kwa hiyo mmepata tiketi nyingine mwakani tena kushiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kila la heri na timu nyingine zichangamke. Sisi serikali tuna support yoyote ambaye atakwenda kutuwakilisha vizuri. Kwa kila la heri Yanga.
Hapo kwenye kuchangamka mheshimiwa, mimi neno kujifunza
Ali anasema timu nyingine zijifunze. Kila la heri. Mungu awabariki sana.
kwa kipekee kabisa. Najua makamu wangu wa rais atakwenda kuzungumza baadaye, lakini kama mkuu wa idara ya habari ya Young Africans, wallahi wa billahi, najivunia mno rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mengi mazuri yanayoonyesha kwenye sekta ya michezo. Yaani kuna watu wanatamani kwa mama inatosha. Yaani kuna watu wanatamani kuambia mama sasa inatosha. Lakini mama kwa mapenzi aliyokuwa nayo ya mchezo huu wa mpira miguu Tanzania, mama ndiyo kwanza kazi inafanyaje? Kazi inaendelea. Ametoa ndege fainali ya kuipeleka timu Algeria na kuisubiri na kuirudisha. Na hapa waandishi mnaporipoti, mseme mama akatoa usafiri, ametoa ndege. Usafiri ni hata bajaji. Mama ametoa ndege ya kuipeleka Young Africans Algeria, alafu ndege itaisubiri Yanga, alafu ndege itarudi hapa, na inshallah itarudi sio tu na wachezaji, itarudi na wachezaji na viongozi na mashabiki, ndani kukiwa na kombe la Afrika inshallah. Hilo linawezekana kabisa. Lakini pia mama amepandisha motisha yake. Sasa kila goli hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na wachezaji wa Young Africans. Katika kitu kwanza walikuwa wanakiulizia ni kibunda. Toka tumefika, wamesafiri, wameenda Singida, message haziishi. Bwana, tulitua usiku, labda kukutana na mzigo ukapokea utuambie kibunda chetu kiko wapi? Tukawaambia tumalize kwanza jambo la Singida alafu twende tukutane na mzigo. Mama hana mpunga, unatoka tu. Na leo ahadi imetimia, mzigo umekuja. Players wameshashuka saizi, Vice wameshashuka tayari hapa, najua wanafuatilia saizi live, watakuwa wameshaona hela yao ambayo rais ameitoa. Lakini hii Afrika hii je, amekwenda mbele zaidi, amenunua tiketi 5,000 kwa mashabiki watakaokuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Ndugu zangu, hili sio jambo dogo, sio jambo dogo hata kidogo. Yote aliyoyafanya nyuma hayo Lakini bado ameona Young Africans inahitaji nguvu ya Watanzania Lupaso. Bado Yanga inahitaji nguvu ya mashabiki wake. Mama yetu ametoa tiketi 5,000 kwa mashabiki na Watanzania kuja kwenye mchezo huu wa kihistoria. Nchi nyingine ndugu zanguni, tiketi ukisikia za mechi za fainali, tiketi ya chini unasikia dola 100 mechi za fainali, tiketi ya chini labda dola 100. Lakini hapa kwetu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa wa kwanza kwa mfano, tiketi 5,000. Watanzania waende wakaangalie mechi ya kihistoria, waende kuishangilia Yanga iweze kuandika historia ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika hapa nyumbani. Najua vice wangu atakuja kuzungumza mengi ya shukrani kwa niaba ya viongozi, lakini mimi kama mkuu wa idara ya habari kwa kweli najivunia sana rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa anayoyaonyesha. Yaani haya mambo yanaacha sasa deni la moja kwa moja kwa wachezaji. Yaani anakwenda kuathiri moja kwa moja motivation yao ya kuja kwenye mchezo wa fainali. Manake hapa mbele kuna viongozi wa Yanga, kuna wanachama, kuna mashabiki na kuna Watanzania watakuwa wanawatazama wao. Lakini kubwa zaidi kuna rais wetu pia naye anawatazama wao na anawatazama waweka motisha, wanangu tufanyeni vizuri. Sasa ndugu zanguni, haya mambo na nyie ikibidi jifunzeni. Mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya baba. Ndio bwana, kwenye familia mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa kama unafeli tu baskeli huwezi kununuliwa. Pakipikwa ubwabwa kidogo unashangaa unakula ubwabwa marage, mwenzako ubwabwa marage na nyama. Jifunzeni jamani, mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa Mheshimiwa Rais ametangaza kununua tiketi